Leo tumeungana na Watanzania wote kusherehekea siku ya mashujaa na tunawapongeza sana mashujaa wetu wa Tanzania. Lakini kipekee pia sisi leo tumejumuika kuwasherehekea mashujaa wawili. Shujaa wa kwanza ni shujaa namba 1 wa uwekezaji, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amejipambanua kwamba uwekezaji ni moja ya nyenzo muhimu sana na ya msingi ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Uwekezaji unawasaidia Watanzania kujiajiri, uwekezaji unaleta ajira kwa Watanzania, unaleta vyanzo vipya vya kodi kwenye uchumi, unaleta teknolojia mpya katika nchi na ongeza mzunguko wa uchumi pamoja na maendeleo kwa upana wake. Lakini shujaa wa pili ni Mtanzania ambaye ni mwekezaji wa ndani. Sisi kwetu katika kituo cha uwekezaji ni shujaa ambaye tunamthamini. Kwa hiyo leo tumekutana na wawekezaji wa ndani kwa malengo kadhaa. Lengo la kwanza ni kuwaeleza vivutio vya uwekezaji na nafuu ambazo zimewekwa na serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili kuwarahisishia na kuwasaidia wao kuanza uwekezaji na biashara kwa urahisi. Kwa hiyo vipo vivutio vingi na changamoto nyingine ambazo wanakutana nazo zinasababishwa na kutovielewa au kutovifahamu. Kwa hiyo leo tumetumia wasaa huo kuwaeleza kwamba shujaa wao Mheshimiwa Rais amewaandalia mambo mengi mazuri na wao wayajue ili waweze kunufaika nayo. Lakini sisi kama kituo tunatoa huduma ya mahala pamoja, One Stop Facilitation Center, ambayo tuko taasisi zaidi ya 16 ambao tunawahudumia Watanzania wote wanaofanya uwekezaji wao pamoja na wageni. Leo wamepata nafasi ya kusikia kutoka kwenye taasisi hizi, na kama kuna yeyote ana changamoto ambayo inatokana na taasisi hizi aweze kupata majibu yake siku ya leo. Kwa tumejumuika na wenzetu kutoka Mamlaka ya Mapato TRA, wenzetu wa usajili wa uwekezaji BRELA, wenzetu wa NEMC, wenzetu wa idara ya kazi, idara ya uhamiaji na maeneo mengine yote ambayo yanatoa huduma kwa wawekezaji ili kuweza kujibu changamoto mbalimbali ambazo wawekezaji wanakutana nazo. Kwa hiyo kikubwa kilikuwa hayo mawili. Moja, tuwaeleze mema mengi mazuri ambayo yameandaliwa na serikali ya awamu ya sita kwa ajili yao, lakini pia upande wa pili tusikie kama wana changamoto zozote, wana maoni, wana mapendekezo ambayo sisi kama kituo cha uwekezaji tutayachukua na kwenda kuyafanyia kazi pamoja na taasisi nyingine ambazo zinasimamia na kushughulikia uwekezaji. Lakini mwisho nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, shujaa wetu, na ni shujaa wa uwekezaji. Tunaona ongezeko kubwa sana la uwekezaji wa ndani wa Watanzania. Kwa mwaka wa fedha wa 2023/24 kituo cha uwekezaji kilisajili miradi 707 ambayo ni ongezeko la asilimia 91 ukilinganisha na miradi 360 iliyosajiliwa mwaka wa fedha uliopita 2022/23. Lakini kubwa ambalo sisi tulilifurahia zaidi ni ongezeko la wawekezaji wa ndani. Watanzania ambao wamesajili miradi yao kituo cha uwekezaji mwaka jana ilikuwa ni asilimia 38 ya uwekezaji tuliousajili. Watanzania walioshirikiana na wageni wa bia ilikuwa takriban asilimia 20. Kwa hiyo ukijumlisha asilimia 38 na asilimia 20, asilimia 58 ya miradi ambayo imesajiliwa katika kituo cha uwekezaji kwa mwaka uliopita ina mikono ya Watanzania. Na hili ndio lengo ambalo Mheshimiwa Rais alikuwa nalo alipobadilisha sheria ya uwekezaji mwaka 2022 kwamba wanufaika namba moja wawe Watanzania. Ile historia ya kwamba uwekezaji ni kwa ajili ya wageni imeisha. Sasa hivi Watanzania ndio wanufaika namba moja na uwekezaji wao. Ndio maana mimi ninathubutu kusema tangu mwaka 1997 kituo hichi kilivyoanzishwa, hii ni kwa mara ya kwanza Watanzania wao wenyewe wananufaika na vivutio vya uwekezaji ambavyo viko katika kituo cha uwekezaji. Ndio maana sisi kwetu Mheshimiwa Rais ni shujaa, tutaendelea kumshukuru na tutaendelea kuwaelimisha Watanzania wafahamu faida hizi ambazo shujaa wao wameziandaa kwa ajili yao.
Miradi imeweza kufikia miradi 707 ikiwa ni ongezeko la asilimia 91.6 ukilinganisha na mwaka wa fedha 2022-2023. Lakini pia kwa upande wa miradi ya upanuzi tumeweza kuona kwamba sheria ya uwekezaji iliyoboreshwa ikaanza kufanya kazi mwaka 2022 Imewezesha kusajili miradi hii ya upanuzi inayojulikana kama expansion and rehabilitation, na wawekezaji wengi wameweza kusajili miradi hiyo. Takriban miradi imeongezeka kutoka miradi 13 mpaka kufikia miradi 69. Ongezeko hilo pia limelenga zaidi katika sekta ya miradi ya viwanda, lakini pia sekta ya usafirishaji. Na katika takwimu za TIC zimeonyesha kwamba sekta ya usafirishaji ni sekta ambayo ina asilimia kubwa ya wawekezaji wa ndani. Hivyo tumeona maboresho yaliyofanywa na serikali yamelenga moja kwa moja katika kusaidia wawekezaji wetu wa ndani kuweza kujisajili TIC na kuweza kunufaika na vivutio vya kodi ambavyo serikali inavitoa. Mbali na hiyo, pia tumeweza kuelezea makongamano mbalimbali ambayo kituo cha uwekezaji kimeyafanya ndani na nje ya nchi, lakini pia tumeweza kusisitiza kuhusiana na kongamano na kampeni ya kitaifa ambayo inaendelea, ilianza mwaka wa fedha uliopita, na kongamano hilo la kitaifa kwa mwaka wa fedha uliopita limeweza kufikia mikoa 18 na kufanya semina katika mikoa mbalimbali. Lakini awamu ya pili ya kongamano hilo la kitaifa linaendelea sasa hivi, na sasa hivi wataalam kutoka kituo cha uwekezaji na wadau wengine wanaendelea na kampeni hiyo katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Tayari tumeshafanya kuhamasisha fursa za uwekezaji katika mkoa wa Kagera, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mara, na leo tuko Bariadi tunafanya semina ya ujasiriamali na uwekezaji. Karibuni sana muweze kuwekeza TIC kupitia TIC kuweza kupata vivutio mbalimbali vya kikodi na sio vya kikodi. Asante.